Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri lunquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa idhni na hurma yake subhana na kuletea ndoto, ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako, kwa kuwa miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu anawasiliana na mja wake mojawapo ni ndoto. Leo naongelea sibahatu fil manami, kuota unaogelea usingizini, nini maana yake? Na hapa tutaanza kwa kuangalia wanawazuoni hawa Ibn Sirin na An-Nabalasi, namna gani wao walivyoweza kutabahari katika majambo haya. Na nianze na nukta hii ya kwanza. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini, hali ya kuwa mtu huyu ni mtafutaji wa elimu, labda upo vioni huko unasoma, halafu ukajikuta unaota ndoto hii, au upo kwenye elimu yoyote ile, katika zama hiyo ndio ukaipata ndoto hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba elimu yake itamfikisha katika malengo yake. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya kwanza. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota unaogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea bara, kuogelea bara kwa maana kwamba si katika maji, yani si katika ziwa wala si katika bahari, yani upo nchi kavu huko maporini, milimani, mashambani huko ndio unaota unaogelea, yani juu ya ardhi, kwa maana kwamba kwa namna hiyo. Sasa ukaota unaogelea kwamba unaogelea bara na wewe ukawa unajiona kwamba ndio unaogelea, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utafungwa na utapata dhiki nyingi sana huko jela, na utakaa huko jela kwa kiwango cha ugumu uliokuwa nao wakati ukiogelea bara, au utakaa jela kwa kiwango cha wepesi uliokuwa nao wakati ukiogelea bara, au pia utakaa huko jela kwa kiwango cha nguvu ulizokuwa ukizitumia wakati ukiogelea bara. Hii ni nukta ya kwanza. Ya pili ya ndoto ya kuota kuogelea. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea katika jangwa lililonyooka sana, yani tambarare, mpaka kafika sehemu anayoikusudia. Unaota unaogelea jangwani, jangwa lililokuwa tambarare, halafu ukaogelea na ukafika hiyo sehemu ambayo unaikusudia wewe, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaingia katika kazi ya mfalme au kiongozi jeuri na kiburi, na utatafuta haja yako kwa kiongozi huyo na atakutekelezea, na utaaminiika hapo ufalmeni na Mungu atakusimamia. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kachupa kwenye bahari yenye mawimbi makubwa. Yani ile kuchupa ni kama unatoka kwenye Kwenye jabari afu unachupa kule kule kwenye maji kule, au unatoka labda kwenye mtumbwi au kwenye boti afu unachupa kule kwenye yale maji, lakini yale maji ya bahari yenyewe yana mawimbi yaliyokuwa ni makubwa, na ukafanya vyema uogeleaji wako wakati ulipokuwa umechupa katika hayo maji ya bahari, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ni kwamba utaingia katika jambo kubwa sana, na utaingia katika utawala mkubwa sana, na utakubaliana na kiongozi na utapata utukufu mkubwa sana, na atakuwa na nguvu kubwa sana huko ufalmeni. Yani huyu ataenda kuwa na nguvu kubwa huko ufalmeni, manake nyota yake ndio itaenda kung'ara huko, kila atakachokisema kitasikika kwa watu. Si sawa na yule ambaye hata kama akasema kitu kizuri, lakini bado ataonekana si lolote si chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akudumishie nukta yako hii kama utajaliwa kuiota hiyo, na Mwenyezi Mungu akuwafikishe liwe tukio hilo liweze kutokea, na wala usiwe umebakia tu katika hali ya kuota katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea kichalichali. Unaogelea kichalichali kwa maana kwamba yani umelala macho yako juu afu unaogelea ile kiivo, yani kichalichali ndivyo unavyoita. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utatubia madhambi yako na utarejea madhambi yako uliokuwa uyafanyayo. Yani ni mtu ambaye anafanya kosa leo, kesho tena anarudia. Anafanya kosa leo, anaomba istighfari, kesho tena anarudia kosa lile lile alilolifanya jana. Sasa ndio katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo ni sawa na nukta ambayo inakutaka umrejee Mwenyezi Mungu, lakini pia umtubie Mwenyezi Mungu kwa taubatun nasuha, yani uwe mkweli katika utubiaji wako, yani moyo, akili vyote viwe vimekiri kwamba nimekosa, Mwenyezi Mungu nisamehe na sitorudia tena. Kwa hiyo ni kana kwamba ndoto inakutaka umrejee Mwenyezi Mungu, achana na hayo unayofanya. Ama nukta ya sita ya kuota kuogelea baharini, tunasema sibahatu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini hali ya kuwa anaogopa. Unaogelea baharini hali ya kuwa unaogopa kwelikweli, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na hofu katika maisha yako, au utapatwa na maradhi maishani mwako, au utafungwa jela, na ukubwa wa yote hayo ni kwa kiwango cha umbali uliopo hadi kufika bara. Yani ile uko baharini kule unaogelea, lakini unaogopa, na tumeona kwamba fasiri yake ni kufungwa. Utapatwa na hofu katika maisha yako. Kiwango cha hofu utakachokipata ni kulingana na ule umbali wa pale ulipo ukiogelea mpaka kuja kufika bara, na ule ukubwa wa kuogopa kwako. Hivyo yani katika hali ya namna hiyo. Na kama ni kufungwa jela, basi ni ile distance yako pale ulipo na mpaka kufika bara ndio kiwango cha kudumu kwako katika jela utakayofungwa. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inakunadhiri mambo mabaya, inakuhofisha mambo mabaya yanaweza kuja kutokea kwako. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, mtu kama huyu si wa kumwacha hivi hivi, anatakiwa afanyiwe dua, zile dua udafu albalai, dua za kumuondoshea mabalaa, na Mwenyezi Mungu amnusuru kwa idhini yake Rahmani. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini, kisha akawa mwenye hofu kubwa, anaogopa maji hadi akakata tamaa na haponi, ya kuona kwamba amekata tamaa haponi tena, yani kwamba hapa sasa mimi ndo nakufa, maana kuogelea tena siwezi nikatoka hapa nilipo mpaka nije nifike ile bara, ni mbali sana. Yani ukawa umekata tamaa katika hali za namna hiyo, na kuona kwamba hutopona na kujiona sasa umauti umemfika, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu muotaji ni kwamba matatizo ulionayo au Yani hayo ni matatizo ulionayo, maana yake hiyo, au utapatwa na matatizo ambayo ndiyo sababu ya hatima yako katika hali za namna hiyo. Chukua jitihada za maksudi, ushauri wangu, chukua jitihada za maksudi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mbadilishaji wa kadari zake alizokadiria kwako. Kama kutokewa na matatizo ni mikadari alizozipanga Mwenyezi Mungu, na kwa kadari yake hiyo hiyo twende tukamwombe Mwenyezi Mungu akubadilishie, akutoe kwenye dhiki hiyo, akulete kwenye faraji, kwa uwezo wake tabaraka wa taala inshallah. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea huku anatereza juu ya maji na uogela, juu ya maji kwa uogeleaji wake, yani unajua sijui unahitaji ile kama anaserereka wakati labda wimbi limekuja sasa, ndo kadri ile kasi ya ile wimbi ndio anaserereka nalo mpaka kule ufukoni, yani tuseme bara yani. Basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utasalimika kutokana na tatizo ulilonalo. Yani hiyo ni bishara njema, kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia hayo matatizo ulionayo basi utasalimika nayo. Kama ulikuwa na kesi, ulikuwa na mtihani gani, halafu ukaja kuota ndoto hiyo, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu ameongea na wewe, anakuambia wala hata usijali, huzuni hiyo itaenda kuondoka muda si mrefu kwa idhini yake Rahmani. Basi Mwenyezi Mungu nawe akufanyie wepesi kama una tatizo katika maisha yako na ukaja kupata ndoto hii, basi iwe kama jinsi alivyokueleza Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mfalme au kiongozi au raisi anataka kuogelea baharini, hali ya kuwa siku hiyo bahari imechafuka kwa mawimbi, basi ndoto hiyo inakujulisha hayafuatayo kwamba mfalme huyo au rais huyo atamuua mfalme mwenziwe au atamuua rais mwenziwe. Hivyo ndiyo maana. Sasa hili nalo jambo si jema, kwa sababu nchi inaweza ikatikisika pia, rais kumuua rais mwenzake, mfalme kumuua mfalme mwenzake, si tu kwamba ni jambo lao wawili, lakini hata nchi inatikisika pia. Mwenyezi Mungu atunusuru na atufanyie sahali maisha yetu. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mfalme au rais kaogelea baharini, hali ya kuwa bahari ni nukta ya 11, I'm sorry, nukta ya 11 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea kisha akarejea ufukoni, yani umeenda ukaogelea huko alafu ukarudi tena ukarejea tena ufukoni katika hali za namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba unatafuta elimu kisha unaitelekeza elimu. Yani ni mtu yule ambaye amejitahidi kutafuta elimu au atatafuta elimu au atasoma sana mtu huyu, lakini mwisho wa siku baada ya kuisoma ile elimu yake ikawa haimfai, kwa sababu hata yeye mwenyewe haifuatilizii ile elimu na kwenda kuitendea haki kwa kila alichokisomea. Na wapo wengi sana hata mitaani tunaona wamesoma mashallah, lakini hawanufaiki na kile walichokisomea. Kwa hivyo iko katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo si ndoto njema, ni ndoto ambayo kama inakuzindua ni njema, kwa sababu inakuzindua utokane na lile dimbwi la kuwaza vitu ambavyo sivyo, haviendani na ule uweledi wa elimu uliyoisoma. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini, hali ya kuwa bahari ikiwa shwari kabisa, imetulia kwa kuganda maji yake, yani maji yakawa yametulia kabisa kama ameganda vile. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwa fasiri hizi zifuatazo kwamba utaingia ufalmeni au utaingia ikulu kwenda kuomba kazi, lakini hutofanikiwa na kiongozi huyo atakukasirikia. Hiyo ni kwa maana ya kwanza. Lakini maana ya pili tunasema na kama ataogelea na ukaivuka kutokea upande wa pili, basi utasalimika na ghadhabu za kiongozi na kazi utaipata. Hiyo ndiyo maana yake. Yani ukawa umeogelea, bahari ilikuwa iko shwari, umeogelea na nini na nini katika hali za namna hiyo, basi tunasema ya kwamba utaenda kufanikiwa katika maisha yako Na maisha yatenda vizuri na utaivuka salama, utavuka salama kutoka katika hiyo hali ulionayo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na utaweza kurejea katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo mtu wa namna hii anatakiwa pia aweze kupata dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu amsalimishe na mabalaa, amsalimishe na mitihani ya aina mbalimbali ambayo inaweza kumzonga katika maisha yake, kwa kuwa hayo ndiyo maelekezo rasmi yake yeye Subhanahu wa Ta'ala anayomwelekeza mja wake. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini, akawa anaogelea baharini hadi bahari ikakupwa. Yani unaogelea baharini mpaka ile bahari ilikuwa imejaa, sasa imekupwa, sasa inaondoka, ukiwa katika hali ya kuogelea. Kisha bahari ikarejea na kujaa tena ukiwa bado katika hali ya kuogelea. Basi ndoto inakujulisha kwamba nchi iliyochukuliwa kimabavu itarejea kwa wenyewe. Kama vile waasi wamechukua nchi, wamepindua sijui, maana yake wewe mwananchi unabashiriwa kwamba nchi yenu itarudi. Hiyo ni kwa maana ya kwanza, lakini kwa maana ya pili tunasema mali yako uliodhulumiwa itarejeshwa. Kwa hiyo pia hiyo nayo ni bishara njema kwako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya 14 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia baharini kisha akaanza kuogelea mpaka akafikia pahala haonekani tena kabisa. Yani umeingia baharini ukaogelea ukaenda kwenye kina kirefu cha bahari huko, hata walioko huku bara wakikutazama tena hawakuoni katika hali za namna hiyo. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hayo ni maangamizi yatakayo kukuta. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili tunasema huko ndiko kukata tamaa kwako. Huko ndiko kukata tamaa kwako. Ni kana kwamba ndoto inakuelezea wewe, mbona unakata tamaa? Yaani Mungu anaongea na wewe, mbona unakata tamaa? Usikate tamaa basi. Anakurudisha kwenye reli, yani uendelee kumtumainia Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nukta ya 15 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini hadi maji yamemzidia, akaanza kupiga vibaba, kwa maana akaanza kunywa yale maji hadi akafa, kanywa maji mpaka umekufa huko, au akaona kuwa kaogelea na akafia baharini. Basi ndoto hiyo inakujulisha yafuatayo kwamba utakufa shahidi, utakufa shahidi. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea juu ya maji ya bahari au maji ya mto au maji ya ziwa, unatembea juu yake bila kuzama, unatembea kama vile unavyotembea barabarani vile. Basi njozi inakujulisha kuwa hiyo ni uzuri wa dini yako na upatio wa yakini yako. Lakini fasiri ya pili tunasema utasafiri safari ya mbali yenye hatari, tena hatari zenyewe hatari ni nyingi sana, lakini yakini yako kwa muumba wako ndiyo mwokozi wako. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa maji ya bahari au maji ya mto au maji ya ziwa yanakatiza pembezoni mwa ukuta wa nyumba yake, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na balaa kubwa sana kutoka kwa kiongozi wako. Ikhwan, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, ningependa kuendelea na nukta zingine ya 18 mpaka mwisho, lakini kulingana na muda wenyewe hautoshelezi. Biidhnillah subhana, siku nyingine tutakuja kuendeleza pale tulipoishia katika ndoto ya kuogelea usingizini. Tunasema sibahatun fil manami. Nikutakieni kila la kheri, lakini nikwambie usisahau kusubscribe. Yani hapo chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu ipendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila kitakachowekwa katika channel hii mimi na wewe utakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo inshallah. Niseme dumu fi raayatillahi wa amni.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.